Shahidi wa tatu katika upande wa utetezi katika kesi namba 27 ya mwaka 2021 ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, ambaye ni mshtakiwa wa kwanza. Sabaya amesema hati ya mashtaka iliyofikishwa mahakamani hapo ni batili. Mbele ya hakimu mkazi mwandamizi anayesikiliza kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Dr. Patricia Kisinda, Sabaya akiongozwa na wakili msomi Moses Mahuna amesema hati hiyo ya mashtaka ni batili kwa kuwa tarehe ya matukio ni tofauti na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo. Wakili Mahuna alimuuliza Sabaya kuhusu yeye kupekuliwa usiku na mali kuchukuliwa bila nyaraka kuulizwa. Kufanya hivyo kutamfanya yeye kujibu asiwe na kosa, na Sabaya alijibu alimaanisha kwamba sheria inamtaka mtu asipekuliwe usiku bila kuwa na kibali cha hakimu, na mtu anayefanya hivyo hana tofauti na jambazi na anakuwa ni mtu aliyethibitika kuvunja sheria, na yeye anabaki kuwa mtuhumiwa na hawezi akavunja sheria kwa kutafuta haki. Pia Sabaya aliulizwa swali na wakili Moses Mahuna kuwa alipoulizwa swali alijibu video iliyopo mahakamani hapo sio kilichotokea kwa Mrombo, alikuwa na maana gani? Na shahidi huyo alijibu alimaanisha kuwa ile video iliyoletwa mahakamani na shahidi wa saba na wanane sio halisi kwa kuwa imebadilishwa uhalisia wake, na kwa shahidi wa saba alikiri kuwa kile kilicholetwa mahakamani sio kile alichokitoa. Pia Sabaya alisema TAKUKURU wamechukua mali zake na za watu wengine bila kufuata sheria kama walivyochukua gari lake na vitu vingine, na uthibitisho kwamba wanafanya hayo upo mahakamani kwa kuwa wamefikisha gari mahakamani hapo bila kuwa na hati ya ukamataji, na gari hilo wasingeweza kumpa risiti ya ukamataji mkewe Jessica ili aifikishe mahakamani kwa kuwa walikamata bila kufuata sheria. Pia Sabaya aliulizwa na wakili wake Moses Mahuna kuwa aliulizwa swali kuwa je, ana cheti cha ndoa, na yeye alijibu kuwa yeye ndio uthibitisho wa cheti cha ndoa. Je, alisema hivyo kwa sababu gani? Ambapo Sabaya alijibu kilichokuwa kinabishaniwa hapo mahakamani sio ndoa yake na mkewe Jessica aliyekuwa shahidi wa pili, na kama walikuwa wanataka uthibitisho mwingine wangeufikisha mahakamani hapo. Pia Sabaya aliongeza kuwa kama vyombo vya dola vingefanya uchunguzi wangegundua kwamba makosa anayoshtakiwa nayo sio ya kweli, wangegundua hata hiyo gari angenunua kwa kuwa na vyanzo vya mapato kama alivyoieleza mahakama. Na baada ya kueleza mahakama hiyo bado vitu vyake hajakabidhiwa, hivyo wangetenda haki kama ya kumhoji, kumsikiliza, na wasingefika gerezani kuwalazimisha watu wambambikize kesi na matokeo yake yangekuwa tofauti. Pia Sabaya aliongeza kuwa hati ya mashtaka iliyoonyesha tukio la CRDB tawi la kwa Mrombo, sehemu ambayo yeye haijui ni wapi, na hali hiyo ndiyo ilimpelekea kushindwa kujiandaa kwa utetezi wake kwa kuwa hakuwa anajua anajitetea kuhusu nini. Baada ya kufunga ushahidi wa mshtakiwa namba 1 ambaye ni shahidi wa tatu, wakili Mahuna alisema ilibidi waendelee na kufungua ushahidi wa mshtakiwa wa pili, lakini wanaomba mahakama iwaruhusu kuahirisha kwa leo kwa kuwa baadhi ya mawakili wana kesi na licha ya kesi hiyo wana kesi ya rufaa Februari 14 na mawakili wanaotetea watuhumiwa ni hao hao na inahitajika maandalizi ya kutosha, hivyo wanaona ni vyema mahakama iahirishe hadi tarehe 16 ambapo mawakili wa upande wa jamhuri walisema hawana pingamizi kwa kuwa sheria iko wazi. Baada ya kutokuwa na pingamizi, mahakama imekubaliana na ombi la kuahirisha kesi hiyo hadi Februari 16 mwaka huu, na washtakiwa wote wamerudishwa rumande kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana.